Mwaka jana ulikuwa mgumu. Mwaka jana I say from my side ulikuwa mgumu. Anyway, maybe I can share baadhi, lakini vitu vya you want me to share, Mrs. Swahda? Unataka ni share? Okay. Sio kila kitu waga nakipeleka mtandaoni, so nita edit, sita share kila kitu. Mwaka ulianza kwa vizuri, lakini I was so much disappointed ilipofika mwezi wa pili, nilibomolewa baa, ilikuwa such a loss. Nilipoteza stock na vitu vingine vingi, nilipoteza hao watu waliovamia, waliofanya vandalism, nilipoteza mali ambazo nilikuwa na store pale ya vipodozi. So I lost like 70 million hivi, kitu kama hicho, yani assets and liabilities, vitu ambavyo vilikuwa vandalized kwa sababu ulikuwa ni uvamizi. So kwa sisi wafanyabiashara wadogo ambao tunategemea stock, leo hii mtu aje akuvamie akupe destruction, obvious unarudi nyuma. So people, they didn't know. I remember watu wengi walikuwa wananiattack kwa sababu hili swala liliingia mitandaoni. Yeah. Poti ya Kenya walikuibia nini nitashare. Kwa hiyo baadaye tena mwezi wa ngapi hapo nilipata loss pia kwenye biashara. Nilikuja kujua mfanyakazi wangu ananiibia na vituko vingi, nikakuta tena nimepoteza, nilikuwa naibiwa kwenye system bila kujua. So I dropped, yani nilidrop vitu vingi kwenye kazi, yani nilikuwa distracted. Nikamwomba Mungu anisaidie nisamee, nikasamee, nikasonga mbele. And then hivyo the hardest one was I say, I cannot talk Miss Wahida, sijui Waida, nadhani hivyo viwili ndio vikubwa kwenye biashara, lakini kwenye maisha ya kifamilia kuzungumza hapa kwenye mtandao naona tu it's not right and I'm not comfortable. Revi, unawezaje kuwa mzima? Yaani nilikuwa sio mzima. Kuna kipindi nilianza kunywa dawa za tension headache, kwa maana nilikuwa nawaza huko palikuwa panauma sana kutokana na stress ya vitu vilivyotokea. As a human being nilijikaza, lakini nilikuwa naumia, nilipitia kipindi kigumu sana financially. Financially nilipitia kipindi kigumu sana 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 huo mwaka uliopita, because umetoka kuibiwa stock, baadaye tena unaibiwa tena na mfanyakazi, ilikuwa mbaya. Ila siwaga si there's a side of it I don't share. Yes, tuna wakala Arusha, Neo Cosmetics na wengine. Anet, tupe siri ya weight loss. Siri ya weight loss, Madizo Munga, kikubwa ni kuweka kijiko chini. Yaani ni kuweka kijiko chini na kuachana na chakula, kwa sababu wazungu wanasema you are what you eat. Yaani hata leo ukaenda kufanya surgery, let's say wanasema gastric bypass au gastric sleeve au wanasema balloon, kama hiyo wanaosema rais amefanya balloon, wanaona mimi nimefanya. Yaani balloon halikufanyi wewe upungue. Balloon lenyewe linakucontrol wewe kula sana. Umeelewa eh? Bas, that's it. Lakini sio kwamba litakufanya wewe upungue bila wewe kubadilisha eating system yako. Kwa hiyo mwisho wa siku baluni sijui nini, labda kama utafanya permanent ambayo ni gastric bypass. Lakini ukisema ufanye baluni au ufanye nini, you need to control yourself from food. Eat in portion, it's a secret. Umeona eh? Kula kwa portion, kula kwa diet, basi utapungua. Supplement zitakusaidia Ucontrol kula kama ambavyo what does ambacho baluni nakifanya, ndio supplement ambazo mimi naziuza. Lakini mimi niliacha pombe, niliacha chakula kutoka mwezi wa 5 hadi wa 10. Pombe nilianza kunywa juzi juzi nilivyokuwa South Africa. Nilianza kujinyima sana na kunywa maji lita 2 kwa siku. Asante Happy Closet. Tangaza vizuri basi Amima. Na kaa taratibu sana, taratibu sana. Nataka nianze mfungo wa Januari, kwa namalizia, leo namalizia. Mwaka wangu unakuwaga bora nikianza kwa kufunga. Kwa ngoja nifunge, fasting and praying, kwa namalizia kawaini kamwisho. Jamani, nilikuwa nasoma tu mnavyoviandika. Mafuta nataka mafuta ya kupaka. Mafuta tunauza mengi. Angalia kwenye peji yetu Paulo Masale. Dawa ya kupungua tumbo nikihitaji naipataje? Haina madhara yoyote, ni herbal supplement tu VQT. Tunapatikana Makumbusho. Au ukitaka delivery bora ya kuletea na kuletea. I can be a distributor hapa Kenya. Sawa, utanunua tu mzigo kwa bei ya jumla Follow Nice. Just WhatsApp us, tutakuelekeza what to do, tutakutumia kwa basi. And then we will share you as our agent wa Kenya. Usoni napaka la Vista Face Cream na sabuni. Hapa bado sijapaka, ile toka tu asubuhi. Nataka nikaoge nipake. Tupo Ubungo, Amima Collection, tupo Ubungo Riverside, tunauza bidhaa jumla na rejareja. Tunashukuru kwa tangazo. Mfollow Amima Collection Dar es, naomba niungane. Perfume jamani, mimi ninazo love ye nazinuaga kwa duty free. Sina budget ya perfume kwa sasa. Thank you, next time. Thank you Dina. Asante Paulo. Paulo, hii zawadi umeisisitiza kwa kweli. Vipele vya kichwani baada ya kunyoa dada. Takupa ya kupaka Geoffrey. Tutakupa ya kupaka itavikausha. Tupigie simu au nitumie DM Geoffrey Mtambo. Dawa ya kupunguza pua labda ukafanye sajali ndugu yangu. Dawa ya kupunguza tumbo tunayo majani ya Catherine 25,000 na tunayo Vista Slim 60,000. Samuel Witness. Ya kuongeza makalio sina. Asante Amima. Ya kuongeza makalio sina, ila ya kupunguza tumbo ipo jamani, wateja wetu wapendwa. Kwa hiyo tunaomba mje dukani.